Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na Yanga huko kuna nini?
Atuchechi. Atuchechi. Mambo mazito.
Mambo mazito.
Mambo ni mengi.
Sasa wasikilizaji wameandika, wengi wameniandikia vile ambavyo kulingana na wanavyosikia. Huyu anaitwa Dicheta JR wa Tabata Kimanga kwa Mbonde. Swala la uchaguzi imekuwa kama sinema hivi za kulfi, kila siku inazidi kubadilika.
Naam.
Kulfi ya Azam TV.
Azam TV. Anthony Maxwell Masoko akiwa 97.3 Green City Mbeya. Kaka, kinachoendelea kwenye kuelekea uchaguzi mkuu wa TFF sitofautishi na hadithi ya nani atamfunga paka kengele, kwani waliopendekeza na kupitisha kanuni hizi za uchaguzi wa TFF ambazo zinaonekana kama ni kandamizi, wao wenyewe wanasemaje? Nataka kujua Anton Maxwell.
Wanalalamika. Wanalalamika nao.
Wajumbe
walikuwepo pia.
Sasa wakati wanapitisha ndio inakuwaje?
Wajumbe
Umepitisha nini afu mnalalamika nyinyi?
Watanzania walio wengi wana kawaida ya kutoongea wakati wanakura. Sasa huyu ndugu yetu aliongoza akayaacha madudu wakati alikuwa na nafasi ya kuyarekebisha. Mimi ni miongoni mwa wadau ambao nataka huu uchaguzi uzuiwe. Wewe nani? Mimi ni mdau Arafa Pub Kimara Stopover. Kwanza sababu kubwa ya kuzuia, lakini pili iundwe kamati huru ya kusimamia uchaguzi wa TFF, sababu sina imani na kamati hii. Una imani kamati hata haijaanza kazi? Kamati hata haijatoa maamuzi. Imani vipi yani? Kwani kamati inakuja na mengine au kamati inapita kwenye kanuni?
Kanuni na utaratibu.
Bwana Kitenge, kuna yeah.
Kitenge, ngoja Salma Mrisho Toto anasema Kitenge, hayo tunayojadili kwa sasa naomba tuyajadili kabla kila panapotakiwa kufanyika mabadiliko ya katiba na kanuni ndani ya TFF.
Yeah. Sawa. Hapo hapo sasa nina ujumbe hapa kutoka kwa Hassan Minga, msikilizaji wetu huyu.
Ndio. Ndio.
Anasema yeye anachoshindwa kuelewa kwa waandishi ni kwa nini tunafunga milango kwa maoni ya marekebisho.
Ndio.
Anasema hii rumu ya kujirekebisha imefungwa na nani? Kwani ni dhambi kuahirisha uchaguzi? Kwenye misingi ya kidemokrasia na haki ni bora uchelewe kuliko kuminya haki ya watu. Kwa nini tunafanya jambo la uchaguzi wa TFF kama suala ambalo tarehe ikitangazwa ni dhambi kuahirisha kwa ajili ya kuboresha? Je, ipi ni safari fupi ya kuahirisha uchaguzi wa miezi 4 mpaka Desemba marekebisho yatakapofanyika, au wengi tukose haki ya kugombea na kusubiri miaka 4 ndo turekebishe?
Ana hoja ya msingi.
Anasema kisheria hakuna muda maalum wa kuweka marekebisho, bali ni muda wowote ambao unahisi unaona kanuni au sheria haiko sawa inavyomnyima haki yake pasipokuwa na sababu mtu. Alichokuja nacho Kidao jana anasema ni kututisha kwa rungu kuwa kuhusiana na rungu, huku akijua kabisa kuna kanuni zisizo rafiki za uchaguzi.
Kwani kutoa tahadhari ni kutisha?
No,
Kwa hebu tuulizane.
hiyo ni tafsiri ya
Yaani hoja ya marekebisho.
Tafsiri
Anataka rumu ya marekebisho.
hoja yake ya marekebisho. Ana hoja ya msingi ambayo haina makando kando yoyote, 100%. Kaandika ujumbe mmoja mzuri sana. Fair play, anyosha mikono juu.
Sawa. Sasa
Amepatia kitu ambacho mimi na guarantee Maulid, baada ya huu uchaguzi hatutoisikia hii hoja.
ndio. Mwelewa vipi Mwina Kaduguda?
Hasira.
Hii katumia ile kaumi la tafakkarun kwa watu wenye kufikiri. Yaani kwamba mtu akiwa kipofu ni rahisi kuwafundisha ambao wanayaona, lakini mtu anayeona ni ngumu kuwafundisha vipofu. Sababu si hawaoni.
Kwa maana
Shamba mzuri eh? Lakini yule kipofu ni rahisi kuwafundisha ambao wanayaona.
Sasa unajua tafsiri yake?
Sasa kwa elimu hii
sasa nataka uiweke kitafsiri kwa elimu, yani bado unajua mimi bado na wewe umeniacha njia panda, sijaelewa.
ndio nakwambiaje? Kwa elimu hii sasa nikisema nikikufafanulia hapa nanuka studio. Mazito sana.
Kwa hiyo unaishia hivyo hivyo.
Mimi ni kauli la tafakari, mimi nibaki tu na sababu mimi mtu wa kutafakari, nibaki tu kwa elimu hiyo yani.
Lakini Maulid, ulikuwa na nafasi nzuri sana ya kumuuliza mwanazuoni mzee Mwina Seif Kaduguda aweze kutoa tafsiri
Ndio. Msimba wa Yuda.
Mimi naweza kufafanulia kwa sentensi moja.
pana.
Ambangile sentence moja anasema anaweza kaifafanua.
Kipofu ukiwafundisha wanaoona, ukiandika pale 2 jumsha 2 sawa sawa na 4. Wewe kwa sababu ni kipofu uoni, unaweza ukaandika 2 jumsha 3 sawa sawa na 4. Si tunaona tutabisha.
Ndio.
Tutakwambia hiyo sio sawa. Lakini ambaye mimi ninaona nikiwafundisha vipofu, nitawaandikia 2 jumsha 2 sawa sawa na 4 na watasadiki kwa sababu hawaoni.
Ndio.
Kwa kama mimi nikiwa madarakani na nyinyi hamko huko hamuoni hamuoji, nitaambia kanuni hii ni sawa, lakini hamuoni. Kwa mnaenda nao hivyo hivyo, hamwezi kuhoji.
Umeelewa sasa tafsiri ya George Ambangile?
Hivi umeelewa tafsiri yake au hujaelewa vizuri?
Hii ni tafsiri ya George
Ya George Ambangile
George Ambangile
Ambangile kwa jinsi ambavyo yeye alivyolipokea.
alivyoelewa na pale ambapo mwanazuoni.
Ngoja ngoja tu. Na Yanga huko kuna nini?
Atuchechi. Atuchechi.
Bwana Mzee Mpili jana amezungumza bwana.
Mbona Mpili anaongea kila siku? Anazungumza jana tena.
Jana kaongea tena.
Mzee wetu bwana.
Jana amekuwa moto.
Jana kaulizwa maswali haya, msikilize hapo jibu.
Mimi nimesikia habari hizi, yule kijana aliongea kusemekana kama umesaini tarehe 3 ingie. Kweli yule kiongozi ana akili? Kiongozi mimi namfuata namwambia mpira raundi ya pili unachezwa, sisi tunataka kufanya kazi. Wewe vipi mamangu? Ubingwa sisi tuchukue kwa nini? Tulikuwa katika mstari wa kucheza mpira mzuri. Waliharibu akina nani? Yule kijana alichokiongea nafikiri kidogo. Yule kaniongelea kama kanipita mimi katika akili yangu kusema uongozi msora. Hii timu ya Yanga ingechukua ubingwa bila tatizo, nakwambia bibi yangu. Bila tatizo. Ilikuwa timu inakwenda vizuri, haina wasiwasi yote. Lakini msura ndio aliharibu timu. Hivyo wewe unavyofikiria mchezaji anamuingiza GSM, anamtoa yeye anampeleka Simba. Mchezaji yuko kamili tebo katika Yanga Afrika. Wewe unafikiria aliharibu nani? Karibu mwenyekiti na kamati yake. Mimi sigombani na TFF, hii TFF leo wanajifanya wale TFF watoto wadogo tu. Sisi tukitaka kuwapiga manyuklia tunawapiga manyuklia kweli kweli wale. Simu yao tunajua sisi kutokana na viongozi walivyokaa hapa. Viongozi walivyokaa hapa tutajua sisi baadaye tarehe 27 mwezi wa 6 huu. Na mkutano lazima uwepo mwezi wa 7. Au sigeuze geuze, tunasikia mengi wanapenda kugeuza geuza. Hilo swala sisi hatukubaliana nalo. Kila uchezo tarehe 3 mwezi wa 7 uchezo. Hiyo must mpaka kwenye tawi langu iko lili ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Tujue nini wanachokifanya wizara ya michezo, kama vile akiwa ni huyu rais, kama ni huyu waziri, tutajua yeye ataamua nini. Bwana
Nimsikia Mpili eh? Najua wewe lililowafurahisha ni hili. Hili ndio lilowafurahisha.
Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Mpili! Hatuchechi. Hatuchechi. Cheza.
Bwana mdogo wewe kunywa hiyo soda, lakini ukumbuke kuna kulipa ujue.
What do you say this like man?
Hatutomsikia Bulembo, hatutomsikia Angetile, hatutomsikia mtu yoyote tena. Na kuhakikishia katika pumzi yangu ya mwisho kabisa, tutakuja kuwasikia tena baada katika mwaka wa mwisho wa 4. Tutawasikia tena, watakuja tena na hizi hoja. Uchaguzi ukipita, hizi hoja hatutozisikia tena. Patakuwa kimya. Utapita mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne kwenye uchaguzi, hizi hoja zitaanza kuibuka tena.
Basi sisi tuna wajibu wa kuziamsha hizi hoja na kuziibua sisi.
Sawa, sasa tumsikilize Kidao. Ili rungu linalokuja litakuwa la utosi, la kisogo, au la ugoko
la ugoko
au la enka.
Yeye anatahadharisha hapa.
Kazi ya secretariat ya TFF ni kuhakikisha mazingira yote yale ya mkutano mkuu, uwe wa uchaguzi au wenye ajenda ya uchaguzi au usiokuwa na ajenda ya uchaguzi, maana yake ufanyike kwa ubora 100%. Ndio kazi yetu sisi secretariat ya TFF. Na bahati nzuri mkutano mkuu, ajenda za mkutano mkuu huwa ni za kikatiba. Sio hamna mtu anayetengeneza hizo ajenda. Kamati ya utendaji haitengenezi ajenda, ni ajenda za kikatiba. Kwa hiyo mwaka huu kwa kuna uchaguzi, maana yake moja ya ajenda kwenye mkutano itakuwa ni ajenda ya uchaguzi kama mwaka huu kwamba tarehe 7 mwezi wa 8 2000 itakuwepo mwaka huu, na endorsement kwa maana ya wajumbe wa kamati ya utendaji anatakiwa kupata endorsement moja kwenye kanda yake, si ndio? Kwa maana ya wanaonia nafasi ya urais, maana yake anatakiwa apate endorsement 5, na katiba inasema ukishatoa moja hautaki mtu mwingine. Kwa sisi ni wajibu wetu kuwaelekeza wanachama wetu kwamba kwa mujibu wa katiba mnapaswa mkafanye hivyo. Sasa unampa nani endorsement? Sasa hapo tayari mmekuwa mmeshaondoka huko. Ni kazi ya mwanachama na mgombea. Na bahati nzuri kwamba sasa mwanachama yeye ndo anakuwa na uwezo wa kuamua nani wa kumpa, nani wa kutompa. Hiyo ni kazi yake.
Hata ukimkuta Ndimbo huko, ukimpa hiyo endorsement ya kwako ya mgombea mwingine ni kama imekufa, kwa sababu anayepaswa kupewa endorsement ya moja kwa moja ni nani? Ni huyo mgombea. Kwa hiyo tusema tuliweke hili vizuri, kwa sababu nimekuwa nasikia kwamba kama kwa kuna forms zimetoka za endorsement, yani ukiwasikiliza watu, yani kama vile kuna forms zimetoka za endorsement. Hapana, endorsement zilienda kwa wanachama na kulikuwa kuna standard ya endorsement. Sasa mwanachama atakaa lini kuweza kumendorse huyo mtu, hilo ni jambo lake nyingine. Sisi tuna mifano hapa. Sisi tumekuwa tuna endorse watu hapa. Na utamaduni huo wa kuendorse watu, ndugu zangu, haukuanza leo. Inawezekana watu wengine ni wageni kwenye mpira.
Umesikia bwana? Anasema utaratibu huu wa kuendorse, yani kuomba udhamini, haukuanza leo.
Leo na inawezekana watu wageni katika mpira.
Labda inawezekana wageni. Wewe
Ya, nafikiri bahati mbaya jana sikuwa sehemu ya watu ambaye nilikuwa katika huo mkutano.
ni ukuwepo
Bila shaka ningekuwa na maswali yangu kwake katibu mkuu. Ya, ningependa pia nipate ufafanuzi wa namna ambavyo endorsement zinavyofanywa na hivi vyama vya mikoa.
Yepi.
Ni kitu ambacho labda mtu tu anakuwa ofisi.